Mbagathi, mwenye ako Mbagathi, ilikuwa ni neno leo atoke kesho, hata kama wanatoanga watu Sunday atoke hospitali. Nafanya nini Mbagathi? Unazaa tu mtoto vizuri, unazaa tu vizuri. Hello?
Halo.
Hello, Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana nabii.
Nakupata. Uko wapi? Nimepata message ya Mbagathi.
Ni hapa Mbagathi watiria watoto.
Ward 3. Hebu eleza watu wa Mungu vile mtoto aliponywa na Jehova. Ni kutoka, nataka atoke kesho kwa jina la Yesu. Sema kwa ufupi tu na Mungu akubariki.
Mtoto mimi nilikuwa nimeenda jua kali kidogo.
Yes.
Ndio nikiwa huko naambiwa mtoto amezidiwa zaidi.
Yes.
Hata kuwa anatembea, hakuwa hata anaongea.
Yes.
Sasa majirani tu ndio walinipigia simu, mtoto amezidiwa zaidi. Hata alafu akaniambia hata pia watu wanaimba.
Yes.
Sasa nikiwaulizia zaidi wananiambia hata tujui nini inaendelea.
Yes. Ukasikia watu wanaimba tu.
Na nasikia tu watu wanaimba tu na tena wanataka wampeleke hospitali.
Yes.
Ndio mimi nikasema hapana, mimi lazima nijulishe mtu wa Mungu aniwekee, ndio aniambie neno la mwisho tu.
Yes.
Kukujulisha hiyo habari, ukaniambia nikupee namba ya mtoto mwenye ameenda naye hospitali.
Yes.
Na ile nilikupea na mimi naye nikapanda kufika kwa ploti nikakuta watu wamejazana, hata mimi sikuwa najielewa nini inaendelea.
Jehova.
Sasa ile mimi nilitoka kufika Mbagathi nikakuta wanampima tu, na sasa hiyo wanaulizia pesa na hata sikuwa nayo.
Na mimi niliongea na mwenye ulinitumia namba ama niliacha?
Hata nilifika huko akaniambia ushaongea naye.
Nishampigia simu.
Na ushampigia simu na ukamwambia hawa shughulike tu na maneno ya hospitali, alafu tutaona venye kama wewe bado unamuombea.
Yes.
Alafu muujiza ile niliona ni kama hata huyu mtoto angekuwa ameenda, lakini sasa kwa neema ile uliomba kwa Mungu inawezekana.
Yes. Amen.
Juu hakuna magonjwa ile ilikuwa inaonekana.
Yes.
Mpaka sasa hii hata bado hawajaniambia ni ugonjwa gani. Walikuwa wanasema tu tupime kifua, tumbo, damu. Wakijaribu kupima hakuna kitu inaonekana.
Na ukisema tulipoomba naye na akaamka akakula, ilikuwaje? Alafu ukasema aendi haja, ukanitumia message, alafu niambie haja ilikujaje. Unaweza sema kwa haraka kidogo nipate kuelewa.
Sasa ya haji ilikuwa baada ya 3 days kama tumemaliza hospitalini.
Yes.
Alafu wakasema, wakaniuliza, walikuwa wamenipea zile vifaa zao nichukue aje waende wapime.
Yes.
Ikaonekana 3 days haendi choo.
Aendi choo?
Hata madaktari sasa wakaniambia sasa itabidi wapime. Sasa sijui walikuwa wanataka wapime ndio waende x-ray ya miguu. Hata mimi nilikuwa nimechanganyikiwa.
Yes.
Alafu sasa ile nikutumia message ukaomba, hata haikumaliza wanao na mtoto akajisaidia.
Yes. Akajisaidia. Sifa imrudishie Yesu.
Kwa hivyo bado mimi naona tu muujiza wa Mungu venye inatendeka.
Ni miujiza ya Yesu. Kwa hivyo nataka nikuombea mtoke hospitali kesho. Una imani?
Ina imani.
Sawa, nakuombea kwa madhabahu. Baba wetu ishie mfalme, kwa damu ya Yesu.
Asante.
Umenena mema, umeongoza, umesaidia. Baba, kipimo cha imani kimemsaidia. Yesu wangu atoke kesho, akurudishie sifa Saturday na Sunday. We ni Jehova. Kwa Yesu nami nikiomba,
Amen.
amini. Amini. Na kuona umetoka kesho kwa jina la Yesu na damu ya Yesu. Wamekuachilia na utatoka bila pesa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Asante. Mungu akubariki.
Amen.
Asante. Na wauliza watoto wa Mungu, Yaani wewe uache nyumba yako uende ukae hospitali mahali ambapo hukujenga, ukae na wagonjwa.